Nchini. Odhiambo wametuzwa baada ya kufunga mabao matatu na kusaidia bao moja katika mechi tatu. Wakati huo huo, shirikisho la soka humu nchini limepiga marufuku shughuli za soka katika kaunti 13 zilizoathiriwa na sheria mpya za kuzuia kueneaji wa virusi vya korona. Tazama.
David Odhiambo mwenye umri wa miaka 27 alianza mwezi Mei na bao moja na kusaidia lingine katika ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Western Stima. Odhiambo alimsaidia Steven Opuko kufunga bao la kwanza kabla ya kutikisa wavu na bao la tatu dhidi ya Stima. Winga huyo alifunga mabao mawili katika mechi iliyofuata dhidi ya Posta Rangers ambapo alishinda mabao 3-1 uwanjani Utalii. Odhiambo alimpiku kiungo wa Sofapaka Lawrence Juma baada ya kuzoa kura 5, naye Juma akapata kura 2 pekee, huku winga wa Ulinzi Stars Clinton Omondi akimaliza watatu. Aidha, Juma alifunga mabao mawili na kusaidia mara moja, huku Omondi akifunga mabao mawili katika muda huo. Wakati huo huo, shirikisho la soka humu nchini FKF limethibitisha kuwa linajadiliana na serikali kuhusu timu zenye makao yake katika kaunti zilizoathirika na sheria mpya za kupigana na ongezeko la janga la COVID-19 kuhusu kuandaa mechi zao kwingineko. Kakamega Homeboyz, Western Stima, Vihiga United na Nzoia Sugar zimeathirika pakubwa baada ya sheria zaidi kutangazwa katika kaunti 13 humu nchini. Licha ya sheria hizo kuathiri zaidi maeneo ya magharibi mwa Kenya, hii ni mara ya tatu ambapo shughuli za michezo zimepigwa marufuku kwa sababu ya janga la COVID-19.
Na tukisonga mbele, mtazamaji, ni kwamba maduka ya jumla ya Quickmart yamezindua